Mbele ambapo wawaniaji nyadhifa za kisiasa pamoja na wafuasi wao wametakiwa kutenga muda wao kushughulikia maslahi ya wasiojimudu katika jamii. Kundi moja linalojiita Warembo na Kayole limesema Wakenya wanapaswa kujua kwamba kuna wenzao kadhaa wanaohitaji usaidizi.
Akiongea walipotembelea watoto mayatima na wasiojiweza katika makao ya watoto ya Victors kwenye wadi ya Burat, kaunti ya Isiolo, mwenyekiti wa kundi hilo Susan Kathure alisema Wakenya wafai kushawishiwa siasa.
We have vulnerable and destitute children who are dropping out of school because of school fees. You've been seeing them all around the news, but those are the only visible. But we have so many that they have not been seen in the news.
Kathure na mwenyekiti mwenza Frida Makena walisema kundi hilo linataka viongozi wa kisiasa na wafuasi wao kuwashughulikia wasiojiweza katika jamii, hususan watoto na wakongwe.
Sana sana naweza ongelea kuhusu education because as I can see wote ni wale wanafaa kuwa shule, most of them, na tunaomba kwa kunyenyekea sana kama mheshimiwa wetu, na tunajua anaweza atasikia mahali hako haingililia, intervene, because he is a man of his promise. Alitundia yeye ndiye amechip mpaka tukaweza kufika hapa, na sisi tumekuja kuomba kura sababu watoto hawana kura.
Martin Miriti ambaye ni mwasisi wa kituo cha watoto mayatima alisema kituo hicho kinastahili kuwasaidia watoto hao kwa muda, ambapo baadaye watoto hao wataungana na jamaa wao au kupelekwa katika vituo vilivyostawi kuwahudumia watoto.
We were told we should work on reintegration. We tried to work on this, but it was a kind of a premature exit because the children were not transformed fully. This leading to further child labor, early marriages, untimely pregnancies and all this. So we had some of the kids back in a worse condition that they moved than the condition they moved here from.
Miriti alitoa wito kwa wahisani kuwasaidia watoto kupata makazi na elimu na jinsi ya kujimudu kimaisha ndiposa waweze kujitegemea katika siku za usoni.